Usilie tafadhali. Kulia, unajua kulia si eti ni kitu ambacho kitasaidia sasa hivi tafadhali. Kulia si kitu ambacho kitasaidia tafadhali Kingori. We ni mtu ambaye okay, najua unapitia mambo magumu. You know, inafaa ujicomfort, ujue kuna vitu ambavyo maybe hufai kufanya, sawa? Kulia haisaidii tafadhali. Kulia, we ni mtu mzima, kulia haiwezi saidia, angalau sasa tutafute suluhisho, sawa?
Na vile naweza sema
Kulia si suluhisho tafadhali, kulia si suluhisho. Kumpata mwanamke maybe
mimi nampenda sana. By the way, kama ananisikiza ajue mimi bado nampenda na at least anipatie chance kwa sababu
Hello wanangu wa nguvu, wanangu badi, watu ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi manze. Na asante sana kwa kunifikisha 19,000 subscribers manze. Sasa hivi tunaelekea 20,000 subscribers manze. Hii ni familia yangu nzuri ambayo napenda sana. Kama si nyinyi aisee, singekuwa nimefika sehemu ambayo nilipo. Na hapa niko na mshikaji fulani ambaye anaitwa Kingori, na juzi juzi tumepiga story mingi pamoja, story ambayo imetanda sana kule mtandaoni, kila sehemu watu washaijua, wanazungumzia sana. So ila kuna kitu ambacho nafaa zungumzie because alitupatia story ambayo tofauti, alafu pia kwenye kuna channel fulani ambayo ni ya Wanjiku Wainaina alipeana story ambayo ni tofauti. So ndo leo nataka aseme mbona anakuwa kama anadanganya ama sielewi. Mambo vipi?
poa, niko fiti.
Umekuwaje kwa muda mrefu brother?
Bado ni kujikaza tu pole pole.
Okay Kingori, sasa najua mimi leo nimekuja kuuliza maswali tu. Nakumbuka vizuri sana kwenye channel yangu ya Lamonike TV mlikuja na yule mshikaji wako ambaye yule mpenzi wako ambaye ni 45 years, mwanamke wa 45 years, na wewe mwenyewe uko na 25 years. Alafu ukapiga story mingi ukasema mlikutana pale YouTube, mlipokutana YouTube yeye ndo mwenyewe alikutext, lakini sasa kusikiza story nyingine tofauti kwenye Wanjiku Wainaina, akaja akajua kama wewe ni ulisema anajua uko intersex, ndio maana akakutafuta akufike karibu, unaelewa? So inakuwaje unasema kuwa hakuwa anajua? So hiyo ndio kitu kinasumbua sana watu wengi kule mtandaoni, wanaona kabisa unasema vitu ambavyo sio kweli.
Yeah, so mi nikianza niseme ya kwamba haya mambo ambayo yaliweza kupatikana ni kitu bado sija heal poa 'cause I'm in pain. Tulifanya hivi, tulikuwa na show na interview na Wanjiku Wainaina, na kwanza niseme huyo be wangu ni mwanabiashara, sijui kama nilikuwa nimesema hivi hapa. So anakuanga mwanabiashara na by the way akuangi mtu wa kupatikana hivi hivi, anakuanga scheduled sana. So mimi nilikuwa mteja wake, sometimes nilikuwa tu naenda pale hivyo kununua bidhaa pale kwa hiyo biashara yake, na ikafika mahali saa tumeanza kuzoeana nini nini hizo vitu, na to cut the long story short ni ya kwamba siku moja nilienda nikamproposia na aka accept, kwa sababu najua after ile sasa friendship nikaona ni poa kulingana na tabia yake na jinsi anafanya mambo na jinsi anavyojibehave, unaona ile maturity, nikaona okay, mimi naweza taka nikuwe na yeye, unaona.
So ngoja kuacha kidogo tafadhali. So wewe ndio ulimproposia, si yeye alikuproposia vile wewe ulikuwa unatuambia? Okay, yeye mwenyewe anasema anakumbuka akisema mlikaa urafiki ukawa ndio hivyo mnaanza kupendana. So you are the person maybe ulimproposia.
Yeah, nilimproposia. Na the reason ya story yako kuwa different na story ya Wanjiku ni ya kwamba after tumefanya interview na Wanjiku tulikuwa tumeshakosana, unaona, cause mimi nilimproposia na hakuwa anajua kama mimi ni intersex, unaona, kwa sababu ile time sikuwa navaa zile nguo za dem, unaona, so hangejua, isipokuwa nimwambie sasa, yeye hangejua. So nilikuwa nataka ile time poa, unaona, cause mi na believe ukitaka kitu kizuri lazima ugharamike, lazima utumie njia mrefu ndio ufikie ile kitu mzuri. So nilikuwa mi nategea ile time poa, unaona, like yeye anakuanga busy sana, so kwenda kazini ama kumpigia simu nimwambie unajua aje, mi ni intersex, na pengine hata ajui intersex ni nini, unaona. Naweza kuwa pengine nimemuumiza ama kuna ile chance ningekuwa nayo lakini ipotee, unaona. So mimi kwa mawazo yangu nikafikiria tu ni planie, okay, tutafute siku at least tuende mahali tukae vizuri, kama tumerelax, kwa sababu yeye ananijua venye ananijua, kuna kitu hakuwa anajua, sasa ndio niweze kumuelezea. So ikafika kwa ile interview ya Wanjiku, Wanjiku hakuwa anajua kama nishamwambia ama sijaimwambia.
Okay, yeye Wanjiku akaanza kuniuliza hizo maswali za intersex. Hapo sasa ndipo alijua ukweli.
Okay, so niulize najua mlikosana kwenye ile interview ya Wanjiku Wainaina, najua mlikosana mkaletana juu. Sasa hivi mko pamoja maybe?
Bado hatuko pamoja, hata simu zangu hachukui saizi. Na ile kitu nataka saizi niweze pia kuomba msamaha kwako, kwa sababu hapo ni kama kuna kitu tulifake, kwa sababu wakati tuliachana hapo na already nilikuwa nimewaita nyinyi wote, tulikuwa wengi hapo, nilikuwa nimewaita wa content creators karibu hata 10 hivi. Mi nikaona tumefanya moja tu na Wanjiku, alafu sasa ni kama sasa nyinyi itakuwaje niwaambie muende tu hivyo, unaona? Nika have to kubeg Suzy, nikamwambia Aki please, nimepitia mengi, hata kama tu unaniona hivyo. Okay, watu wote ni wanahabari nimewaita, at least niweze watu waweze kujua at least Kingori amepata na mtu, amepatana na mtu mwenye anapendana na yeye.
Okay, ni kitu gani ambacho maybe kilikuwa akilini mwako mpaka ukasema utuite sisi kama wanahabari waje kuweka hii ujumbe maybe watu wengi waijue yani?
So ile kitu ilikuwa kwa akili yangu ni ya kwamba nimepata mtu na niko proud na yeye, mtu ambaye najua ni mature, ni mtu najua as in hana maneno mingi, unaona? Kwa sababu nilisema ya kwamba nimeshakuwa ina nini relationship mob, but sikuwahi feel venye nilifeel na huyu Suzy. So nikaamua at least, cause nilikuwa nimesema mi nikipata mtu ambaye ninapenda nitakuja hapa hapa pia niweze kueleza watu ya kwamba nimeshapata mtu. Hiyo ndio maana niliwaita mkuje muone ya kwamba nimepata nani, nimepata mtu ambaye amenipenda. Unaona, hiyo ndio kitu ambacho kilifanya hivyo. So wakati Suzy hata hakuwa anataka kusikia, alikuwa amejam sana, but tukajaribu kumconvince. Kwanza mimi nikamconvince kabisa, nikamwambia hata kama sahii unipendi, hata kama utanipenda, as in, tunafaa as in, hawa wanahabari wote wanaenda, na sitaki as in kuwa jina yangu iharibike, unaona. Na ningejua kwamba hadi saizi mambo ingekuwa imeharibika hivyo, ningeachilia tu muende hivyo tu, at least mnibebe venye mnataka kunibeba, lakini mambo hazingekuwa zimeharibika tu hivyo. So sikuwa najua mambo yataharibika. So mimi nikaenda nikabeg Suzy, ndio sasa akakubalia. Na so alikuwa amesema tu ako na 30 minutes tuende tufanye hizo ma interviews, yeye anataka kuenda. So tukajifanya tuko pamoja, tukajifanya tumejuana. So mpaka sasa hiyo mambo ya kusema yeye ndiye alinipata kwa mtandao alihave kufake, kwa sababu alikuwa anataka as in apige hiyo kitu aweze kujiondoa, kwa sababu hiyo si kitu ilikuwa ndani yake already. Ni kama nilisha mu heartbreak. Sasa ika happen hivyo tu, ndio maana sasa tukakuja na different nini story na ile tulikuwa tumefanya Wanjiku, ile tu ni ile alikuwa anataka, hataki kuniumiza bado.
Okay, nakumbuka vizuri sana mliaidiana kule ukimwambia asisikize watu, sababu kusikiza watu vile ulisema ni vibaya, so naelewa. So ikawa ndio hivyo unamwambia na yeye akakwambia nakupenda, in whichever case hawezi kuacha niwe peke yako. So inakuwaje tena inakuwa kama alikuwa na fake mpaka hizo story zote?
Okay, the reason alikuwa anasema hivyo, alikuwa anataka ionekane in reality ya kwamba bado tuko pamoja, unaona? Kwa sababu mimi nilikuwa nimeambia watu nikipata relationship na nikipata mtu mwenye atanipenda nitakuja na nitaiweka ikiwa wazi, unaona? So wakati ili happen tu hivyo nikamwambia okay, fanya hivi tuweze kupretend ya kwamba bado tuko pamoja, at least hawa wanahabari wasiende tu hivyo, unaona? Tuweze kupretend ile njia yote unaweza pretend nayo tuko pamoja uweze kuitumia, na hapo ndipo waliweza kutumia hiyo njia ya kusema hivyo. Sasa
Sasa unajua Kingori, wewe tunajua watu wengi wanajua wewe ni intersex, wewe ni mtu ambaye ana sehemu zote za kike na za kiume, si ndio? Na yeye mwenyewe aliamua kukupenda bila kujua uko intersex, ni kweli? Sasa for example sasa hivi unaweza taka kumrudia maybe?
Kumrudia? Hai. Hilo si swali unaweza uliza. Mi nampenda aki seriously, na nishamlilia mara mingi, shaenda mpaka na Wanjiku mpaka kwao, unaona? Na vile Vile naweza sema,
Kulia si suluhisho tafadhali, kulia si suluhisho. Kumpata mwanamke maybe tutamtafuta tumuongeleshe, alafu maybe mwe mmerudiana. So kulia haina suluhisho. Solution ni kumtafuta mimi mwenyewe. So uko tayari mimi nimtafute maybe sababu mliongea kwa upande wangu mkasema inataka mkwe pamoja, msiwe mmekosana, alafu yani venye mliaidiana vitu vizuri vizuri mkasema mtapendana milele. So uko tayari maybe nimtafute tuende na wewe angalau tuongee?
yeah, mi niko tayari. By the way, mi nampenda sana. By the way, kama ananisikiza ajue mi bado nampenda na at least anipatie chance, kwa sababu sikuwa najua hizi vitu zitaenda hivi. Na by the way, nilikuwa tu moyoni mwangu nampenda sana na nilikuwa na matumaini makuu ya kwamba tutaishi pamoja. So mi niko tayari. Mi by the way, nisaidieni mahali tu mnaweza, at least nipate Suzy wangu tuweze kuishi pamoja. By the way, mi na imagine vitu zenye tulikuwa tunaongea, plans zenye tulikuwa tunapanga.
Okay, ndo nakwambia kulia si suluhisho. Tutamtafuta alafu tuongee. Unajua wewe bado nafaa. Najua kabisa ulimvunja roho, kitu ambacho maybe ukuwa unatarajia kufanya. Na pia watu wengine wanasema Wanjiku ndo alisema kitu ambacho maybe hakuwa anajua, lakini mimi sioni kama Wanjiku alifanya vibaya. At least alijua sasa. Maybe sasa akikusamea na kusamea kiroho safi. Unaona?
Yeah, mi hiyo tu ndio nataka kuomba msamaha. Na by the way pia niombe msamaha kwa mafans wako. Tuliweza kupatiana false information, unaona. But ile kitu moja ningetaka kusema ni watu waweze kunielewa. Watu tu waweze by the way, venye tu niliweza kupanga hiyo kitu ni kwa sababu nilikuwa down sana. Na nilikuwa as in, okay, wakati ninajaribu kujicomfort, wakati najaribu kuona niko sawa sasa, saizi nimeanza kurudia maisha vizuri, napata kitu imetokea tena, maisha yangu inaenda tu hivyo, inarudi tu ya zamani. So ile kitu ningeweza kusema mi like Kingori, nimepitia magumu sana, na haya yenye unaona saizi yanaendelea, nimeyapitia tena wakati mrefu sana umepita. So mi sikuwa na expect tena nitaweza rudi kwa hii situation, unaona, kwa sababu hata yenye tu nimepitia ya Suzy bado hey, naona ni kitu ngumu sana, kwa sababu yale ambayo nilikuwa nimepitia pale mbele nilikuwa naona ni kama yametosha.
Okay, mi naona ni vizuri tumtafutie Suzy. Alafu angalau tumuongeleshe tusikie anasemaje. Sasa nataka tumtafute kabisa, yani sitaki uje kuwa kama umefeliwa au umeumizwa sana. What if akukatae kabisa, asema hakutaki tena katika maisha yake?
Mi si imagine akiniambia hanipendi. Si imagine akiniambia niende tu, kila mtu aendelee na maisha yake, kwa sababu tulikuwa tumeenda na Wanjiku kumtafuta bado, na ni kama hakuwa anataka mambo yangu. Although nilikuwa naona ni kama akona ile ni kama kitu bado ananipenda. Ile kitu ningetaka kusema, please Suzy, tafuta tu wakati ukuje tuongee haya maneno. Mi sikuwa nataka haya maneno iende kwa public ikuwe tu as in Kingori amelose tena, Kingori ameanza kupitia mambo mazito tena. So
Usilie tafadhali. Kulia, unajua kulia si eti ni kitu ambacho kitasaidia sasa hivi tafadhali. Kulia si kitu ambacho kitasaidia tafadhali Kingori. We ni mtu ambaye okay, najua unapitia mambo magumu. You know, inafaa ujicomfort, ujue kuna vitu ambavyo maybe hufai kufanya, sawa? Kulia haisaidii tafadhali. Kulia, we ni mtu mzima, kulia haiwezi saidia. Angalau sasa tutafute suluhisho, sawa? Si tumeelezana, tumesema tutaenda kwa nani alafu tumuongeleshe, sawa? Sawa.
sawa.
Kulia haiwezi saidia sasa hivi. Wewe ni mtu mzima, inafaa utako vitu vile umetaka vitu vingi kutoka chini. So I feel like okay, the only hope I'll give you, trust me, nitarudiana na huyo mwanamke. Trust me. Mimi nitafanya jitihada zozote zile alafu nione mmerudiana, sawa? Sawa.
Sawa.
So usi give up maze, don't ever give up in life because unajua umepitia mambo mengi, mambo ambayo maybe watu wengi ambao kama angekuwa wewe angeweza kumudu ama angeweza kupass hizo challenges, but you've decided to do everything kuonyesha kuwa wewe ni mtu ambaye ni mpambanaji, sawa? So hicho si kitu ambacho kitaweza kufanya ulie, sawa? Be strong maze, be strong, okay? Tafadhali, mwanamke wako atarudi na kila kitu kitakuwa tu sawa, sawa? Trust me, trust me and I believe in God, kila kitu kitakuwa tu sawa, okay? Sawa. Kulia haiwezi saidia, tafadhali, okay?
Sawa.
Okay, nitakuongelesha na nitamuongelesha na I'll make sure nimemtafuta, sawa? Na nita make sure tumeenda na wewe mpaka mmerudiana, okay? I really want that thing ambayo mlikuwa mmeongea pamoja mkisema mwezi achana kwenye channel yangu, nataka iwe hivyo. Sawa?
Mi hata najaribu kuimagine ikiwa hivyo, naona ikiwa better. Mi ningetaka tu nirudiane na Suzy cause I need her, kwa sababu mi nimempenda kabisa. Nimepitia mambo magumu sana na watu wengi pale pale nje, na Suzy alikuwa the last hope ya kwamba sasa mimi sitaki kuwa na mtu mwingine mwenye napenda.
Sawa.
Na kama saa si Suzy, I don't know.
Okay, just believe kila kitu kitakuwa tu sawa, sawa? Tafadhali, sawa? Nitakuongelesha alafu nitakuongelesha vile nitampata alafu tumuongeleshe, okay? Okay, mazee, Kingori anakuwa kama mazee amekuwa very heartbroken, kitu ambacho sikuwa nategemea because pia maybe ni vile akuwa amesema ule ukweli, unajua ukweli una set mtu free, lakini pia si mbaya pia. Mimi nitahakikisha kuwa nawaambia hivi mafans wangu, sitawafeli. I'll make sure nimefanya follow up, nimeenda mpaka kwa huyo mwanamke kwake nyumbani, nitafanya jitihada zozote kabisa mpaka warudiane. Asante sana mazee kwa kunipa muda wako, na mazee Kingori pia nadhani ako na channel. Tafadhali, the only hope sasa hivi ako nao ni kumsupport yeye, na mimi nita make sure mwanamke wake amerudi kwenye channel yake, angalau wafanye vitu pamoja mazee. Asante sana mazee. Na nyuma ya kamera ni mtu mbadi kabisa, nikizungumzia mtu mbadi kabisa jua ni John Cena Silver. Najua hata yeye amenungunika kule, amevunja roho sana mpaka yani uwezo, yani anashika kamera akiwa anatetemeka kiplani. Anyway, asante mazee kwa support. Enda kule kwa John Cena Silver pia subscribe angalau tuzidi kusonga ise.